Abu Abdullahi Ahmad anasema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, Allah kuhifadhi, tunawajibu vipi wanaokuradi mtandaoni?
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa sallim tasliman kathira. Allahumma rabb Jibra'il wa Mika'il wa Israfil, فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. Ndugu zangu, miongoni mwa njia ya waumini wa haki waliosimama katika usawa, waliosimama katika kukitetea kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kushikamana na njia ya salafu salih, ni kubainisha kila batil inayoingizwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo njia ya Allah jalla wa ala juu ya watu wote. Allah subhanahu wa ta'ala amelibainisha hilo katika Qur'an aliposema, wakadhalika nufassilu alayat walitastabina sabilul mujrimin, na kama hivyo tunazipambanua ayat, walitastabina sabilul mujrimin, na ili iwe wazi ipambanuke njia ya watu waovu ambao wanataka kuingiza batil katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tufahamu ayuha nas kwamba rududi hizi tunazozifanya ni katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walaula rudud laqala man shaa ma shaa, na lau kama si rad hizi rududi tunazozifanya ambazo zinafanyika Ahlusunnati wal Jamaa wanazifanya dhidi ya watu wa batil na watu wanaenda kombo, na kila anayekwenda kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi angesema anayetaka anachokitaka. Kila mtu angeleta rai yake katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini dini ya Allah subhanahu wa ta'ala imetakasika na rai, bali sisi tunatakiwa tufuate Qur'an na Sunna juu ya ufahamu wa salafu salih, yani wema waliotangulia. Hiyo ndiyo dini iliyonyooka, dini ya sawasawa aliyotuachia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika ifahamike kuwa ukiamua kufanya jambo hili la kuwarejesha watu katika usawa bilbayinati walburhan, kwa ubainifu wa wazi na hoja, basi usiogope lawama za wenye kulaumu, na ufahamu kwamba watu watakusema sana na watakulaumu, watakutukana, watakukejeli, watakufedhehea, watakusema chochote wanachokitaka wao, kwa sababu huwazuii kuongea. Lakini hilo lisikurudishe nyuma, kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa kwamba ni sahirun kadhab, sahirun majnun, kwamba ni mwenda wazimu, muongo huyo, mwenda wazimu, muongo, kadhalika mwenda wazimu, mchawi huyo. Walimwambia maneno mengi sana, shairun majnun, shairi, mwenda wazimu. Yote hayo aliitwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika majina mabaya kwa ajili ya kulitweza jambo lake alilolibeba kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hilo halikuwa ni lenye kuizuia haki aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo na sisi tunapoamua kuwasema watu ambao wameenda kombo na wameiacha njia ya sawasawa, njia ya dini ya haki, hatujali matusi ya watu kwamba fulani atasemaje, fulani atanionaje, hii itakuwaje. Hayo sisi hatuyajali, kwa sababu tunafanya haya dinan, kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuihami sheria ya Allah jalla wa ala, na hawala hatuogopi lawama za mwenye kulaumu. Kwa hiyo watu waseme, wazungumze, watukane, hiyo ni shauri yao. Tutakuja kukutana nao mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, na watulipe kile ambacho wametudhulumu katika heshima zetu. Na sisi tukisema haya tunajua kwamba tutasimamishwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala na tutaulizwa, na kila tulilolizungumza litahesabiwa mbele ya Allah jalla wa ala, ikiwa ni la haki au la batil. Sasa miongoni mwa watu ambao wanataka kuleta uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala Na kuliharibu jambo la ahlu sunnati wal jamaa ni al-Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali, hadana Allah wa iyyah wa aslahana Allah wa iyyah, kaka yake Sheikh Nuruddin Kishki. Huyu bwana huyu tunamzungumza kwa maslahi mapana sana, kwa sababu ni mtu ambaye tayari ashakuwa ni shekhe na anasikilizwa na jamii ya watu na kadhalika awamu nas, watu ambao hawajishughulishi na mambo ya elimu lakini wana ghera na kuipenda dini yao, wanamuona yuko sahihi kwa mazungumzo yake anayazungumza. Hivyo basi ni wajibu kwetu sisi kumbainisha mtu huyu pale ambapo anaharibu katika mustakbali wa jambo la dini ya Waislamu, hasa wale wanaomsikiliza. Huenda yeye akazikataa nasaha anazopewa, akajitetea na kujitakasa mbele za watu na kuonekana hana makosa, lakini tukimbainisha kama hivi, biidhnillahi, ninaamini kwamba watu watamjua na kujua kwamba huyu anachokizungumza ni batil, wala hawatoghurika naye. Sasa huyu tushai kumjibu katika majalis kama mbili hivi takriban, kipindi cha nyuma kidogo tulimjibu kutokana na shubuhati alizokuwa nazo, na hasa kutetea uzushi. Anapoulizwa fatawa mbalimbali, kwa sababu yeye sasa hivi ni mufti, anaulizwa fatawa mbalimbali naye anajibu, na ameifanya dini yake kuwa ni ya khilaf. Kila sehemu hakuna khilaf baina ya ulama na khilaf baina ya ulama. Hasarih jambo wazi kwa Waislamu kwamba hili liko hivi, aswawabu kadha, hili liko hivi na sawabu ni kadhaa. Lau kama angefanya hivyo ingekuwa ni kheri kwake yeye, lakini yeye amekusudia njia ya kupotosha haki na kuichanganya haki na batil. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Msichanganye na haki na batil, msichanganye haki na batil na mkaificha haki na hali ya kuwa mnaijua. Mshajua haki ni hii na hali ya kuwa mnajua kwamba haki ni hii, alafu mkaichanganya baina ya haki na batil. Hayo ni makosa makubwa sana, ni kosa la jinai katika dini ya Allah Jalla wa Ala, na watu wenye tabia hizi hawataki kuachwa. Sasa juzi, siku kama 9 zilizopita, mimi nimeona audio leo, video yake akiulizwa swali na bwana mmoja akisema, Shekhe, Allah kuhifadhi, tunawajibu vipi wanaokuradi mtandaoni? Yani akina sisi hapa tunaumradi Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali kaka yake na Kishki, kwamba tunawajibu vipi wale ambao wanakuradi mtandaoni?
Abu Abdullahi Ahmad anasema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salaam wabarakatuh.
Shekhe, Allah kuhifadhi, tunawajibu vipi wanaokuradi mtandaoni?
Shekhe akajibu anasema, ndugu yangu, achana naye, acha waniradi, wala mimi sioni shida.
Alhamdulillah, ndugu yangu mwambie achana naye, acha waniradi, wala mimi sioni shida.
Mashaallah.
Unaona, mara nyingi nimeona watu watakuniradi, lakini naona mimi naongea mashariki, wao wanaongea magharibi,
Yani kana kwamba sisi tuko mbali na kile ambacho anakizungumza.
mpaka mimi nacheka. Yani mimi naongea magharibi, mama yeye anaongea mashariki. Na ulama wanasema washatana baina al-mashriq wal maghrib. Kweli kama mtu mimi binadamu, hakuna mtu amekamilika, tuna upungufu. Lakini wallahi kama ninaona mtu kanirekebisha mtu kama fulani, taongea mbele ya watu kwamba kweli hapa nimekosea, fulani amerekebisha, Mungu ambaye kila khair. Hiyo ni ilmu ya dini, sisi hatudai tunajua kila kitu. Lakini mtu kama anadai Sheikh Abu Fatma, mimi kila kitu nimebatia, sio sahihi. Wewe unadai wewe Mungu, iyadhu billah.
Sasa angalia huyu bwana alivyokuwa na talbis katika jambo la dini yake na anapoulizwa maswali. Kwanza tunataka tumpe nasaha ndugu yetu Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali, aslahana Allah wa iyyah, kuwa mimi binafsi siamini hayo maneno yake anayodai kuwa eti akikosolewa yuko tayari kuja mbele za watu akaelezea hilo, maadamu hiyo ni haki, Na kwamba ni kweli kabisa ameelezewa usawa katika dini ya Allah jalla wala, kwamba eti amenasihiwa, sasa yuko tayari kwenda mbele za watu kama anavyotoa fatwa mbele za watu wakamsikia, kwamba eti akikosolewa atatoka mbele aeleze kwamba hapa nimekosea. Mimi siyaamini maneno haya na nina msingi wa kutoyaamini, bali hayo madai siyo ya kweli kabisa. Hayo madai yake anayadai, mimi naamini kwamba siyo madai ya kweli kabisa, bali pia hiyo ni katika mbinu zake Sheikh Abdul Qadir kuendelea kuwafunika funika wale wadau wake ambao wanamsikiliza na kudhani kwamba anasema haki. Kwa hiyo hizo ni talbisi ambazo tumezizoea kwake, anaziendeleza katika kuelezea watu wake kwamba mimi bana ni mtu msafi kabisa, nikikosolewa ikawa nimekosea kweli nitatoka mbele za watu nitaelezea. Hiyo ni kutaka kufunika akili za watu wamdhanie kwamba mbona shekhe hana shida, ili nyinyi mkija mkamzungumza na kumsema muonekane kwamba hamna maana, mbona hamkumfata, mbona hamkumnasihi, hali ya kuwa ashasema kwamba mkinasihi mimi nikiona nikosa nitatoka mbele za watu niseme. Kwa hiyo shekhe hana shida bana. Hizo ni talbisa alizozoea na si kweli maneno hayo. Kwa hiyo anataka kutengeneza mazingira ya kwamba sisi tunaomradi na kumjibu dhidi ya shubuhati anazozileta katika dini hatuna maana. Hilo nataka kulitengeneza, na ili watu waseme nyinyi kazi yenu kuradi tu, kuradi tu ndio kazi yenu nyinyi, hamna lolote la kufanya zaidi ya hilo, hali ya kuwa si kweli maneno hayo. Kwa hiyo yeye anataka kuwalaghai watu na kuwatengenezea mazingira wafuasi wake kwamba mimi sina neno, nikikosolewa niko tayari kurudia mbele nikakosoa pale nilipokosana nikataraja, hali ya kuwa si madai ya kweli hayo. Kwa nini nasema hivyo? Lau kama Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali aslahana Allah wa iyyah angekuwa ni mkweli ya madai yake hayo, basi angekuwa amezikubali nasaha ambazo wamempa masalafi katika kila kona. Yeye ahlus sunnati wal jamaa as-salafiyun wamemnasihi sana na kumwambia kwamba mwenendo na ukwenda nao si sawa, rudi katika usawa. Na wanamnasihi mara nyingi katika audio anazozungumza, kwa sababu yeye anazungumza alania, anazungumza kwenye vyombo vya habari wazi wazi na anasikika na anapotosha umma wazi wazi, na sisi tuaja kumwambia wazi wazi kama anavyofanya kwamba yeye anachokizungumza anapotosha, atoa fatawa si za sawa. Sasa yeye mtu wa haki huwa yuko hivi, hata kama atapewa nasaha wazi wazi huwa anazikubali na yeye wazi wazi. Na tunaona wangapi katika mashekhe zetu wa kisalafi wakipewa nasaha dhahiri shahir, na wao wanakuja kukubali kwamba nasaha hizi tumezipokea na Allah walipe kheri waliotupa nasaha. Ni mambo ya kawaida, kwa sababu wewe umechafua mbele za watu na watu watakuweka sawa mbele za watu. Na fatawa hizi hajazianza leo, kila mara toa fatwa ambazo zimepinda na kwenda kombo kinyume na ahlus sunnati wal jamaa. Sasa anapopewa nasaha, umenasihiwa mara ngapi wewe katika jambo lako, lakini hukukubali nasaha hizo, badala yake unakuja kujitetea na kuzungumza maneno kama haya. Sasa angalia asivyokuwa mkweli huyu shekhe. Sisi tumemnasihi kwamba maneno yanazungumza ni maneno ya batil, ni maneno ya bid'a. Yeye anakuja anasema wale wanaomradi wanazungumza mashariki na yeye yuko magharibi, hali ya kuwa alichokizungumza ni batil na imethibitika kuwa ni batil. Na uqala katika ahlus-sunnah wal jamaa wakisikiliza maneno haya wanajua kwamba shekhe huyu katika batil na anachokitetea ni uzushi. Sasa mbona hukuja kutaraja ukasema jamani, yale maneno niliyasema yale ni ya batil, kwa hiyo nimetaraja, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Mbona ukufanya hivyo, badala yake ukaja kujitakasa kwamba sisi tuko mashariki na wewe uko magharibi, kuonesha kwamba maneno yako si ya kweli na wewe si mkweli katika jambo lako unalolifanya. Lakini pia hii ni dalili ya wazi kuwa shekhe huyu amechagua maslaki na njia ya watu wa batil, amechagua njia ya uzushi na wazushi. Na sisi maadamu kuna watu wanaomdhania kuwa yuko katika sawa, wanamdhania kuwa ni katika ahlus-sunnati wal jamaa, wanaghurika naye, sisi tutampa nasaha, lakini kwa ajili ya kuiokoa jamii inayomsikiliza na kumuona kwamba yuko katika sawa.
Hata kama watachukia wafuasi wake na kwamba oh, kiherere tu, kazi yenu kusema sema, kazi yenu kadhaa, hamna lingine nyinyi, hayo sisi hatuyajali. Kuna watu biidhnillah, hata kama ni mmoja aliyekuwa anamuona kwamba ni mtu anazungumza haki, pengine kwa sababu ya elimu yake ndogo ataongoka kupitia maneno yetu haya kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiyo ndio kazi ya rad, na hiyo ndiyo kazi ya rad, ili watu wasije wakaghurika naye wakaona kwamba asema kweli hali ya kuwa si mkweli katika mazungumzo yake. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuzijibu talbisat anazozileta na shubuhat anazozileta biidhnillahi ta'ala, muda wa kuwa tuko hai. Kwa hiyo haya mambo ya kujitetea tetea, yeye akasema mimi niko tayari, mtu akitokea akaninasihi nikaona ikawa ni sawa, nitakuja mbele za watu. Hiyo ni tekniki ya kutaka kuwateka watu wake, kuwaonesha kwamba yeye ni mtu msafi na wanaomzungumza si wasafi, ni watu waongo, watu walioamua kumchafua tu na kumhusudu kama wanavyodai wao kwamba eti tukiwajibu hivi ni kuwahusudu. Tuwahusudu kwa nini? Kwa kitu gani tuwahusudu sisi? Yaani ni kwa jambo gani tuwahusudu sisi na kwamba tunawaonea hasad na choyo? Wallahi lau kama mngekuwa mmesimama katika haki, wewe na kaka yako, sisi tungewatia nguvu katika maneno yetu na tungewaayidi katika hilo na kutangaza jambo lenu kwamba nyinyi ni wakweli katika jambo la dini. Lakini kwa sababu mmechagua maslaki ya kizushi na kuanza kujitetea nafsi zenu badala ya kuitetea dini ya Allah Jalla waala, na maadamu watu wanaghurika na nyinyi na kuwaona kwamba mko katika usawa na wao na nyinyi mnajinasibisha katika sunna, hali ya kuwa mnainyima nguvu na nusra sunna, sisi tutazungumza haya na hatuogopea lolote kwa idhini ya Allah Jalla wa Ala. Wallahu ma'ana wa yu'ayyiduna binasrihi biidhnillahi ta'ala. Kwa hiyo hatuacha kuzungumza haya popote tutakapokuwa, na wala hatuogopei lawama za mwenye kulaumu na kutushambulia sisi kwamba wale mashehe wakubwa kazi walioifanya wewe hata kiatu hujafikia kiatu chao. Hayo hayatasaidia chochote muda wa kuwa mtu katika batil. Hayo maneno hayawezi kusaidia chochote wala lawama za watu hawa. Lakini sitabainisha haki muda wa kuwa tumejua kwamba hii ndio haki, na hawa wanaotetea nafsi zao na kuamua kusimama dhidi yetu sisi ambao tunaizungumza hii haki, shauri yao na Mola wao, lakini tumefikisha ujumbe na watu wameusikia biidhnillahi ta'ala. Kisha shekha akasema,
Lakini mimi na hao ambaye waniradi wao wanaona kukufurisha umma, na mimi sitakufurisha umma. Mtume sasa anasema man salla salatana wastaqbala qiblatana wa akala dhabihatana, yeyote amesali sala tunasali, anaelekea qibla tunaelekea, na chinjo tunachinja sisi, anakula, yeye Muislamu kama sisi, haki yetu kama sisi, ana haki kama sisi, na yeye ana haki kama wao, tuna haki moja. Sasa mimi mtu binadamu naona kakosea sehemu fulani, simkufurishi mimi, tamrekebisha kama amekosea.
So namtoa kwenye dini,
Hao watakutoa watu katika dini, sijui vizuri. Hao wanaongea kama dini ni wani wao, kama wao wanamiliki wao, wanatoa mtu.
wanaimiliki wao.
Hii sio sahihi, na hii haini ilmu. Na Allah Taala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, mwite katika watu katika mauidha nzuri na neno nzuri. Sasa huyu namshukuru kijana wangu, hao macha naye acha aongee, lakini kama kweli wamenirakibisha mimi msimu ambaye nimeghafilika, mimi tapanda hapa tasema hapa wala sina aibu wala nini, manake alkamal lillah.
Mashallah.
Al-Imam Shafi'i, Imam Malik rahmatullahi alayhim jami'an, يقول مكosea taraju. Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi, imam hadha al-asr muhaddith, ana kitabu cha Tarajuat Al-Albani, ahadithi ilikuwa yeye kasahihisha, baadaye kagundua ni kakosea, karekebisha, na hadithi kadhuufisha, baadaye kagundua yeye karekebisha. Ni hivi. Na anasema ahad Abu Hanifa, nafikiri kama sikosea, nahnu bashar naqulu alqawl yawm narji'u anhu qad la tuqalliduna tuqallidu Malik wala al-Auza'i wa khudhu min haythu akhadna. Si binadamu mimi sidai mimi au kifua mbele mimi kila kitu najua au sikosea, binadamu. Lakini mimi siwezi kukufurisha watu na siwezi never kusababisha kugawa Waislamu. Mimi naelimisha Waislamu jinsi naona mimi naweza kufikishia ujumbe Kihikma, kwa nini unamtukana watu? Unamtukana watu. Mtu unaona wallahi mara nyingine hata neno lingine siwezi kuongea hapa mbele ya watu. Anadai mtu wa dai, mtu wa dini. Anadai yeye mtu wa salaf. Salaf ni nani Sheikh Abu Fatma? Salaf ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salaf watu wametangulia. Mtume akhlaq yake ilikuwa nini? Mtume hata sallallahu alaihi wasallam wakafiri wanamuudhi, wanamtukana, wanaambia wewe majnuni, wewe kadhabu, wewe mchawi. Sio vizuri. Qur'ani mshuko wake ni wa shetani. Lakini Mungu anamwambia wewe usimjibu, inna kafainaka almustahzi'in.